Mwezi wa 3 2024 2025 ndio yeye alitupatia kazi ya ECD NAKEJU AMOSING, na alipotupatia akatuambia kwamba mwende mwanze na pesa zenu. Na wakati alitupatia hiyo kazi akatuambia muanze na pesa zenu, tukakuja tukaanza na pesa zetu, tukauza mbuzi yetu, tukauza mchanga yetu, ili tukapata namna ya kufanya nini, ya kujenga darasa. Mahali tumefikia darasa ni hapa mahali unaona ndugu yangu, lakini mahali tumefika imesemekana kwamba sisi tumeshalipwa, darasa imemalizika na darasa bado haijamalizika. Nataka kuuliza serikali ya Napotikan, yeye alilipa nani? Kampuni gani yeye alilipa? Na tunataka kuuliza serikali ya Napotikan, ile check yeye, check number ile yeye alilipa ni check number ngapi? Na ni akaunti gani? Akaunti gani hiyo pesa iliingia? Na ni kampuni gani yeye alilipa hiyo pesa? Kwa sababu wakati ya kwanza tuliambiwa kwamba mfanye kazi kwa shilingi milioni 209.8, na sasa hiyo pesa imekuwa hatujapata. Ni nani amelipwa hizo pesa? Tafadhali serikali ya Napotikan, wacha uongo, ongea ukweli, ongea ukweli, kumaanisha ya kwamba wewe haukutengea shule ya NAKEJU AMOSING, haukutengea pesa. Ndio sababu ukatuongelesha uongo kwamba muende mfanye alafu baadaye mtalipwa. Na sasa ile 1.4 imemaliza nyumba ya kwako ama imemaliza choo ya kwako? Haiwezi kumaliza darasa ya NAKEJU AMOSING na choo, haiwezi kujenga. Na sasa ile shilingi milioni 1.500 imeingia upande gani? Wewe mnasema umetoa certificate ya hiyo darasa. Hiyo shule nani aliidhinisha kwamba imemalizika? Huyo mtu yenye mlimtuma ni mtu aina gani? Ni mtu kabila gani? Ni Mturukana ama ni Mjaluo ama ni Mkikuyu? Shule haijamalizika na wewe unasema imemalizika. Umeandika certificate, umeandika invoice ya kwamba shule NAKEJU AMOSING imemalizika. Mandugu zangu, angalieni darasa kama imemalizika ama bado, kwa sababu uongo imezidi katika serikali yetu. Baada ya kutusaidia anaingia kutuongelesha uongo na kusema kazi ile amefanya ni kazi ya uongo. Kwa hivyo sisi tunahitaji kama watu NAKEJU AMOSING, tunahitaji tujengewe shule, tunahitaji tumaliziwe kujenga shule. Na kama hautajenga shule, usijaribu kusema ati unatafuta kura NAKEJU AMOSING ama katika unity ya Nakakalel, kwa sababu tangu tupigue kura hakuna kitu umesaidia unity ya Kakalel hata kidogo, hata choo haujajengea, hata maji haujapatia tangu ingia katika choo cha uongozi ya kaunti ya Turkana.